Huenda wasichana wa humu nchini wanaotafuta ajira nchi za nje hasa katika milki za Kiarabu wasijifunze leo wala kesho kutokana na visa vya mateso wanayopata wakienda huko.
Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alipata fursa ya kuongea na binti mmoja aliyekwama nchini Iraq miezi 4 tu baada ya kuondoka humu nchini.
Wenyewe wako karibu na kuja na hii simu mimi naizima. Na sasa nyinyi mngepiga simu huku kwa mkubwa, mimi nikaja kutolewa kwa hii nyumba. Mkienda huko kwenye mambo mengine, mimi nikawa nishatoka hapa. Nawaambia kabisa mimi, maanake mkinipigia hamtanipata mimi.
Ni sauti yake Joseline Mahenzo akizungumza nasi kutoka Iraq, akihofia huenda akapoteza maisha yake.
Anasema mimi nilikuwa nafanya kazi nampiga nyanya, huyo nyanya wa watu maskini, mimi sijampiga, nimefanya kazi mwezi mzima hata shilingi sijapewa na sijampiga huyo nyanya. Alikuwa anafanya vizuri, na kwa sababu alikuwa amenichukia, akanisingizia na maneno.
Kilio na majuto inamfika miezi 4 tu baada ya kuondoka nchini, akiwa na matumaini kuwa atabadilisha maisha ya jamii yake.
Nikifika ofisini nako wananiamkia, wanasema wewe unaonekana hutaki kazi. Sasa wanakuwa ni kama sasa wananichukia hata kwa ofisini pia. Nimepelekwa kabisa safari mbili, safari tatu na nimeshindwa kabisa. Yaani naona nainukiwa na maneno, hata nikusingiziwa pia, visingizio, yani mpaka hata mimi mwenyewe nashindwa, nalia peke yangu, sijui nifanyeje.
Nyumbani Chonyi, kaunti ya Kilifi, mawazo yanamzonga Rachel Mbeyu, mamake Joseline, asijue la kufanya kutokana na umri wake, ila kinachowauma na kuwakosesha usingizi ni vipi atarudi nchini.
Kwenda kule ni shauri ya hali ya njaa, vile mama yetu ni mgonjwa haoni, na zile hali za pale nyumbani, baba yetu alifariki.
Hawa ndugu zetu ambao wanaichukulia hii kazi kama ajira ya kuchukua Wakenya na wengine kuwasafirisha maeneo ya Middle East, hao ndio naweza kusema hawana ubinadamu.
Juhudi za kumrejesha nyumbani zimegonga mwamba. Wakala aliyempeleka Iraq anadai kulipwa shilingi 450,000 kando na 80,000 kama ada ya ndege, ndiposa Joseline arudi nyumbani salama. Ila matumaini yake yamefifia kutokana na madai kuwa anateswa. Kwenye mahojiano yetu na mmiliki wa kampuni ya mawakala ambaye alikubali kumfahamu Joseline ila kukana kumsafirisha.
Yeye alikuwa kwangu afanya kazi kwangu, lakini alipokuwa si hakuna kazi, yule jamaa kaa na kazi ndo akampeleka huko. Na msichana mwenyewe yuko huko, lakini alikuwa arudi zake. Sasa kama alishindwa na kazi huko. Mimi namjua yule msichana mwenyewe na yule jamaa ali namjua, hata yule alikuja jamaa hapa nikamuelezea na nikamueleza huyo jamaa mwenyewe ni nani.
Lakini sasa hatujajua usalama wake kufikia mpaka sasa uko vipi, na agent hayuko tayari kucooperate na familia ili kuhakikisha kwamba yule dada aliyekula maeneo ya Iraq ameweza kusaidikika na kurudi Kenya.
Juhudi za kumpata Ali Alwadh Ali ziligonga mwamba kwa kukosa kupokea simu zetu. Ni mahangaiko na wasiwasi kwa familia hii. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuona kwamba mpendwa wao amerudi nchini Kenya. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Chonyi, katika kaunti ya Kilifi.